Namba tatu kama sio namba nne, tukasema klabu itakayokuwa tayari kumhitaji Feisal inakaribishwa kugonga hodi Jangwani kwa ajili ya kuhitaji thamani ya Feisal. Kwa hiyo katika hayo manne limefanyika hilo moja la Azam FC kuwa waungwana kuja kugonga hodi kuulizia bei value ya Feisal Salum waweze kumnunua. Kwa hiyo linatokana na interest ya football. Maamuzi ya Young Africans kumuuza Feisal Salum ni interest ya football. Mnaelewa eh? Asitokee mtu akaingiza dhana nyingine, interest ya football. Na interest ya football tuliwaambia toka mwanzo wakati maamuzi yametoka ya kamati, nini club tunataka kitokee kwenye hili jambo. Tunashukuru Mungu, Azam FC wamekuja front, wamejitokeza wao na wamesema sisi tuko tayari kumnunua Feisal Salum. Ni jambo la kiungwana, ndio football iko hivyo, si ndio bwana? Ukimhitaji mtu unaenda kwenye club unawaambia tuko tayari kumnunua Feisal, yamefanyika mazungumzo, dili imekubaliana na club tumeshamaliza hiyo biashara. Kwa hiyo wao sasa Azam na mchezaji watachagua wao kwa mujibu wa taratibu za usajili na mambo mengine, lakini sisi kama club kwenye yale manne ambayo tuliainisha wakati tunapokea ripoti ya maamuzi ya kamati, moja imefanyiwa kazi na Azam FC wamekuja na imekuwa jambo rahisi kwa sababu palikuwa hapana tena kona kona. Kwa hiyo tumelimaliza, na kama club tunamtakia kila la heri Feisal Salum Feitoto akaendeleze yale makombora kwenye mazingira yake mapya ya kazi. Mwenyezi Mungu amjalie huko anakokwenda awe mwenye kufanikiwa inshallah. Dau ambalo Young Africans imemuuza mchezaji Feisal Salum kwenda Azam Football Club ni dau ambalo kwa makubaliano ya pande zote mbili ni dau ambalo halitawekwa hadharani. Hivi sio vitu vigeni kwenye football ya Tanzania. Nyinyi ni waandishi wa habari, mnafuatilia football na mnaona kuna dili zinakuwa undisclosed, kwamba dili hii imefanyika lakini fee yake ni undisclosed, imefichwa kwa sababu makubaliano pande zote mbili. Ndivyo hivyo hivyo kwa dili ya Feisal Salum Abdallah kuuzwa kwenda Azam FC, dau lake halijatangazwa kwa sababu ya makubaliano ambayo yamekubaliwa pande zote mbili.